Bondia Anthony Joshua ametoa siri kwa kufichua kwamba ameamua kutopigana tena kwa mwaka huu ili apumzike kiakili baada ya kuchapwa na Oleksandr Usyk mwezi Agosti mwaka huu. Joshua alikuwa anatazamiwa kurudisha mataji yake dunia kutoka kwa Usyk alipopigana na bondia huyo wa Ukraine kwa mara ya pili nchini Saudi Arabia mwezi Agosti, lakini akapoteza katika mapambano yote hayo akiwa amechapwa mara mbili. Na wakati wa maamuzi yakitolewa wakati wa pambano lao la mwisho na Usyk, wazi alionekana kuchanganyikiwa baada ya maamuzi kutangazwa. Alichukua kipaza sauti na kuanza kutoa maneno ya ajabu ndani ya ulingo, ambapo baadaye aliomba radhi. Bingwa huyo wa dunia mara mbili amekiri kwamba utovu wa nidhamu alioonyesha baada ya pambano hilo ulionyesha jinsi mechi hiyo ya marudiano ilikuwa na maana kwake na kupelekea marafiki zake kumwambia asiharakishe kurejea ulingoni mara baada ya pambano hilo. Uliona, baada ya pambano langu la mwisho nilikuwa na hamu sana kwangu. Pambano hilo lilinitenganisha sana. Kwa hivyo kutokana na uwezo wa kiakili, watu wangu wa karibu wananiambia unapaswa kupumzika kiakili. Mimi ni shujaa, napenda mchezo huu, napenda kupigana, lakini upande wa kiakili nadhani watu wameona ina maana kubwa kwangu. Wiki chache baada ya kupoteza dhidi ya Usyk, Joshua aliitwa na Tyson Fury kwa pambano kubwa kabisa la uzito wa juu. Mazungumzo kati ya timu hizo mbili yalionekana kuanza vyema kwa pambano la Desemba ambapo Joshua alikubali masharti ya Fury. Hata hivyo, mazungumzo yalivunjika baada ya hapo, huku promota wa Joshua Eddie Hearn akidai kuwa timu ya Fury ilishindwa kujibu lolote aliporejesha rasimu ya kwanza ya mkataba, huku mpatanishi mkuu wa mfalme wa Gibbs, yani Tyson Fury, George Warren akieleza kuwa kambi ya Joshua ilikaa kimya wakati wa kujadili mapendekezo hayo ya kupigana. Fury pia alikuwa akizungumza sana katika mitandao ya kijamii katika kipindi hiko, akimshutumu Joshua kwa kukosa kutia saini mkataba kwa mara kadhaa wa pambano hilo. Joshua amekataa kumlaumu Fury kwa mazungumzo yake katika mitandao ya kijamii, lakini amekiri kuwa kutumia njia hiyo ya mazungumzo ya mapigano kunaweza kuchukua muda, lakini bado anaamini kwamba pambano hilo litafanyika hapo baadaye. Akitazama mbele kwa pambano hilo lijalo, Joshua alisema kwamba nilitakiwa kuwa ulingoni Desemba 3. Unaposema ni lini tutakuwa tena ulingoni, ni wazi kwamba pambano hili kwa mwaka huu halitafanyika, labda hapo baadaye. Tyson Fury sasa amekubali kupigana na Derek Chisora kwa mara ya tatu, huku mpinzani mwingine wa Joshua akiwa bado hajajulikana. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 33 anaonekana kukwepa kumtaja moja kwa moja mpinzani wake, ingawa taarifa za kuwepo kwa pambano lake na Dillian Whyte, O2 Willing pamoja na Philip zimefahamika kwamba watapigana na yuko tayari kwa hapo baadaye. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho nimekizungumza hapa kwa Anthony Joshua kufichua kwamba ameamua kutopigana tena kwa mwaka huu ili apumzike kiakili baada ya kuchapwa mara mbili na Oleksandr Usyk? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz au katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM katika peji zetu hizo na utuachie mawasiliano yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.